Masauti Kenyan boy and I'm chilling out with Tizo Media.
Kwenye kidole chako kwenye maji ya moto, kwanza kabisa utasikia moto, lakini.
Hiyo ni Chikuzi hapa aka Zela Mavuvu Zela, ukipenda niite Chipesa, usio? Hii ndio Tizo Media, au sio?
Eh bwana, kama unavyojua pia nikwambia hapa, yani leo ni jukwaani na wasanii. By the way leo yani kati ya zile shows ambazo nimeziona Mama Ngina mimi mwenyewe sijaona show ambayo imewekwa ma VIP makali makali kama unajua vile imefungiwa hapo nakuta mimi mwenyewe najua kitu nakiona. Fat S, unajisikiaje siku ya leo mwanangu, siku ya vijana unajisikiaje?
Ya siku ya leo mimi najisikia furaha sana kwa sababu ni jambo la furaha kuwa pamoja na wasanii wenzio kina Masauti, kuna Trimio pamoja na Sinio Fisherman na makaka zetu. Hili ni jambo la furaha sana.
Au sio bwana?
Ya kimimi kama Fat S nimefarijika, tumepezana leo, tumeonana, tunakumbushana mbali vitu kama hivyo, tumepata kujuana, tumepiga story kwa wingi.
Eh bwana. Au sio bwana?
Ya.
Eh bwana Siniu, siku ya leo una wito gani kwa vijana kwa sababu leo siku ya vijana na leo pia. Una wito gani kwa vijana?
Yeah, mi nafurahi leo vijana wamejitokeza wengi hapa na pia kuna morali mwingi sana hapa, kuna nguvu nyingi sana hapa. Kwa hivyo tuna after some minutes hapa tunaingia kwa stage. Kwa hivyo mwito ni ile yani vijana wajitokeze talent, wajitokeze na talent zao, yani talent inauza mahali kokote, yani ukiwa na talent yani usi give up.
Au sio bwana?
Talent yako ndio itakufikisha hapa.
Eh bwana.
Hiyo ndio.
Kuna watu pale nje wanalalamika kwamba hizi shows zimepewa wasanii ambao ni wa zamani, wasanii ambao hata mistari yao wamesahau kwa stage, wanapewa show. Mbona sasa hujapewa? Siri nini ambayo inafanya mpaka Fat S kila show ya county hakosekani na kila show ni hakosekana ni msanii wa kitambo? Siri ni nini mzee baba?
Ya, mimi naweza sema siri kwanza, ukiwa msanii, bidii na kujituma, busara na heshima. Ya kazi yako ndio itakufanya, kazi yako ndio itakufanya popote penye function lazima uitwe na kiufupi, fanya kazi nzuri.
Aha. Au sio bwana?
Ukifanya kazi nzuri kila pahali utakuwa na kama ni show utazipiga, ya kitu kama hiyo.
Aha. Au sio bwana? Hivi nyinyi ile ngoja nikiona hivi na nakumbuka R.BEES. Mna plans za kuregesha R.BEES?
Sisi kama ndugu.
R.BEES, sisi ni kama mabra tumesoma pamoja na Fati kuanzia 1 mpaka 8 hapo, alafu kila mtu akashika njia yake kwenda mbele mbele. Kwa hivyo hakuna siri kubwa hapa. R.BEES ilivunjika, lakini hata kurudi ikarudi, but sasa hii kila mtu anashika njia zake, lakini sisi bado tuko vile vile kama mabrother men, yani kama ndugu yani. Kwa hivyo peace
Peace and peace, peace, peace.
Au sio bwana? Bwana malizia Fat S na kuahidi washabiki kwa stage pale unawaandalia nini stage hapo?
poa, yeah.
Ya mimi naweza sema Fat S nimejipanga na ino ni 2024, mazuri yapo mengi sana.
Au sio bwana?
So mimi naweza sema kwa stage vijana tulieni, kuna mazuri nimeandalia, yani hapa tuna kivyoga, yani fire na ua.
Au sio bwana?
So naweza sema subiri vitu vizuri kutoka kwa Fat S na kuna mazuri yanakuja.
Aha. Au sio bwana?
Yeah.
Bwana sasa mimi sina siasa kuwachosha, bwana tusubiri tu kwa stage watu wakafanya maangamizi. Tizo Media, Tizo Mbeya. Oya mimi nimeenda.